Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu sana katika kipindi hiki cha mwanamke wa Kiislamu. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, na leo ikiwa ndio kipindi cha mwanzo cha mwanamke wa Kiislamu kupitia Al Fatah TV kutoka visiwani Zanzibar, tutakuwa naye Al-Akhi Fadilatu Sheikh Khamis bin Shaban. Yeye ni mkufunzi na mhitimu wa chuo kutoka Madina, Saudi Arabia, ndio ambaye tutakuwa naye hapa akitujuvya mengi. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Wallahi alhamdulillah khairi wallahi.
Tumeshukuru kwa ujio wako na karibu katika kipindi cha mwanamke wa Kiislamu.
Ahsante, ahsante, ahsante sana Sheikh.
Shukran. Naam, mtazamaji, mwanamke wa Kiislamu leo tutaanza kumurika hijabu. Vazi la hijabu ndilo ambalo tutakuwa tukilizungumzia, lakini kupitia kipindi hiki utaweza kuona mengi hasa yanayomhusu mwanamke wa Kiislamu. Sheikh, watazamaji wako tayari na watuangalia kwa sasa kila kona ya dunia kupitia Al Fatah TV. Jambo la haraka haraka, tungependa kujua hijabu ni nini na nini hasa hijabu tunaposema hijabu kisheria.
Hijabu ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya asitr, stara. Ndio maana ya hijabu, na hili limetumika katika Qur'an al-Karim. Kalima ya hijab imekuja katika Suratul Mutaffifin.
Naam.
Allah anasema hakika watu hawa siku hiyo, yani siku ya Kiyama, innahum an rabbihim yawmaidhin, hakika watu hawa siku hiyo kwa Mola wao la mahjubun, watakuwa ni wenye kuwekewa pazia, wenye kuwekewa stara, wenye kuzuilika.
Awa.
Kwa tunaposema hijab manake ni kuzuilika, kuweka stara, na hii vile vile ndo maana ya kisheria kuwa sitr, na ndo maana imekuja sitrul aura, kuhifadhi utupu, na hii ndo maana ya hijab kilugha na kisheria. Sheikh Rashid.
Asante sana. Bila shaka natarajia pia mtazamaji wa Al Fatah TV umeweza kufahamu hijabu pia kilugha na kisheria zaidi ndiko ambako tunakuelekea. Ni ipi hasa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu?
Sheikh Rashid, tunapozungumza hijabu ya mwanamke wa Kiislamu tunazungumza mafundisho na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalala.
Maana aliyemwamuru mwanamke kuvaa hijabu ndo yule alokuamuru wewe na mie kusali, kufunga, kutoa zaka, ndiye huyu huyu aliyomwamrisha mwanamke vile vile aingie katika stara ya hijabu.
Toba.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala la hijabu imekuja ile aya Allah aliposema kuwa waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, waambie wale wanawake wenye kuinamisha chini macho yao. Hii ina maana ya haya, yani wanawake ambao kwamba wana haya, kama unavyojua Sheikh Rashid kuwa haya ni katika sehemu miongoni mwa sehemu za imani barabara, kuwa haya, kuna stara, kuwa na haya.
Naam. Alhayau min aliman.
Na katika mwanamke mzuri na aliokuwa mrembo ni mwanamke mwenye haya, Sheikh Rashid. Na ndio maana imekuja katika Qur'ani, waqul, waambie, waeleze, lilmu'minati, wale wanawake waumini, yaghdudna min absarihinna, wainamishe chini macho yao kwa kuona haya, wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao. Kisha baada ya hapo, wala yubdina zinatahunna, wa hawana ruhusa kuyadhihirisha yale mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo kwamba yatadhihiri. Yani mwanamke anatakiwa kiwiliwili chake chote, Sheikh Rashid, kiingie katika kustiriwa kiwiliwili chake. Ndio maana Allah asema wala yubdina zinatahunna, wala hawana ruksa kudhihirisha yale mazuri ya miili yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo kwamba hayana budi isipokuwa yatadhihiri. Kwa maana mwanamke kiwiliwili chake chote anastahiki, Sheikh Rashid, akifanya nini?
Akistiri.
Akistiri, akihifadhi, isipokuwa kuna vile vitu ambavyo kwamba haviwezi kuhifadhika. Kwa hivi vimepewa ruhusa, kwa sababu Uislamu, Sheikh Rashid, una kitu kinaitwa dharura. Kwa kuna vitu vya dharura ni lazima hivi havina budi isipokuwa vita nini?
Vitaonekana.
Vitadhihirika. Na kwa sababu Uislamu, Sheikh Rashid, la yukallifu Allahu nafsan, haumlazimishi, haumkalifishi mtu jambo ambalo lipo nje ya uwezo wake.
Naam.
Kwa hiyo illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo kwamba hayana budi isipokuwa yatadhihiri. Tutakuja kuyazungumza ni yapi yalokusudiwa katika aya hiyo.
Asante sana Sheikh Hamis. Wanawake wengi wamekuwa wakivaa na wakiwa na dhana kuwa tumevaa hijabu kwa kuwa wakiwa wakishafunika nywele, lakini sifa hasa ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu inatakiwa iwe katika hali gani? Maana tunaona hijabu nyingine zinabana miili, nyingine hazikufunika baadhi ya sehemu, na pia tufafanulie hapa dharura ipi hasa kwenye viungo vya mwanamke ambavyo yapaswa hasa kuonekana?
Jazakallah khair Sheikh Rashid, Allah akulipe kila la khairi.
Amen inshallah.
Hijabu inatakanikwa Sheikh Rashid iwe fadfadha, avae mwanamke vazi fadfadha, yani lilokuwa pana, ambalo kwamba pana lisilokuwa jembamba la kumuonyesha yale mafatin jasadiha, yale maungo ya fitna ya mwili wake. Maana mwanamke almar'a jismaha kullaha aura, mwanamke anahesabika kuwa kiwiliwili chake chote Sheikh Rashid kuwa ni utupu. Kwa hiyo anatakiwa vazi lake kama ni baibui alilolivaa liwe fadfadha, lisije likawa litaonyesha ile asili ya maumbile yake. Na vile vile hijabu yake isije kaa ni hijabu ambayo kwamba ina marembo, ina mapambo ambayo yanamvutia mtu akia nini Sheikh Rashid, akiyatizama na akiyaona. Hili ndilo hasa vazi linalotakiwa ni makiliwe pana, lisiwe vazi mashuhuri, vile vile lisiwe lina marembo, na alihakikishe vazi hili limestiri kiwiliwili chake chote. Illa ma dhahara min. Hapa Sheikh Rashid kuna ikhtilafu za wanazuoni bila shaka katika aya hii, katika sura ilipokuja kuwa hawana ruksa kuyadhihirisha mapambo yao ya mwili isipokuwa yale ambayo kwamba hayana budi isipokuwa yatadhihirika.
Ikhtilaf. Aiwa.
Yani kuna kauli mbili wanazuoni maarufu katika wale watu wanaosoma fiqh al-islami, hasa katika fiqh al-ikhtilaf, yani fiqh ya kauli zaidi ya moja. Hapa kuna kauli mbili, kuna kauli ya jamhurul ulama ambao ni kundi kubwa la wanazuoni kwa wanahesabu almar'a jismaha kullaha aura, kuwa mwanamke kiwiliwili chake chote Sheikh Rashid kinahesabika kuwa ni utupu, maada alwajhi walkafaini, isipokuwa uso wake na kila kilichokuwa katika uso, yani macho, pua pamoja na mdomo na sehemu hizi Sheikh Rashid.
Naam.
Kwa maana masikio Sheikh Rashid yanahesabika ni katika utupu, anatakiwa hifadhiwe, yastiriwe, na nywele Sheikh Rashid pamoja na shingo na kifua, vyote hivi vinahitajika Sheikh Rashid vifanye nini?
Oh. Vihifadhiwa.
Vistiriwe, vihifadhiwe, na vikionekana anaingia mtu katika laana na anaingia mtu katika makosa.
Ewa, na hapa ndio nilipotaka kidogo tusite, tukiangalia hijabu ya akina mama wa zama za leo. Umegusia mada ya mapambo, ni mada ambayo itakuja katika sehemu ya vipindi vyetu, lakini umezungumzia vazi lake lisiwe vazi la mvuto, la marembo, lakini leo aweza kuvaa mwanamke baibui, sijui linatoka Japan, linatoka China, lilikuwa lina marembo kama haya, baibui limechorwa kasuku, kasuku mzuri amechorwa nyuma huko, au baibui limembana kabisa mwanamama, unaona kwenye mto mto, bonde bonde, amevaa na mtandio mdogo, akifanya movement kidogo, shingo unaiona iko nje, kifua kiko nje.
Inshallah. La ilaha illallah.
Vipi hukumu ya anayevaa hijabu ya aina kama hii?
Atakanikwi mwanamke shingo yake kuonekana Sheikh Rashid, wala nywele yake haitakanikwi kuonekana, na kionekana moja kati ya vitu viwili hivi anahesabika kaenda kinyume na Uislamu. Na ndio maana imekuja katika hadithi Sheikh Rashid, tumwombe Allah atupe afya njema na ape hifadhi madada zetu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sinfani min ahli nari, watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni, lam arahuma ba'd, sijaonapo bado.
Amen. So,
Akataja katika watu wa aina mbili wale mtu mmoja ariyat kasiyat, kavaa lakini yupo utupu.
Uchi.
Mwanamke ariyat bisighati alunutha, yani mwanamke kavaa mavazi lakini ariyat, hiya ariya, anahesabika kana ya kwamba yupo utupu. Maana Uislamu unamhesabu mwanamke kuwa kiwiliwili chake chote Sheikh Rashid kinahesabika kuwa ni utupu.
YouTube.
Kwa kavaa mavazi lakini mavazi aliyovaa hayajaingia katika sheria ya Kiislamu. Ndio kama hivyo ulivyosema, baibui limechorwa, baibui limepasuliwa kati na kati, anaona mtu zile yale marembo na nguo za ndani, shungi au kimtandio kimeishia katika kidevu, kwa hiyo shingo yake yote hii ipo wazi. Na tumeonyeshwa katika Qur'ani shingo, imezungumzwa shingo katika Qur'ani al-Karim, na si shingo ya mtu wa kheri, ni mtu wa shari. Yule mke wa Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tab, wa imra'atuhu, na mkewe wote wameangamia. Hamalat al-hatab, aliyekuwa ni mchukuzi wa kuni, yani mfitinishaji wa kupindukia mpaka. Kisha Allah anasema fi jidiha, katika shingo yake, kwa maana alikuwa akitembea utupu, anavaa mavazi lakini shingo yake vipi shekhe?
Iko nje.
Iko nje. Na Ummu Jamil alikuwa ni mwanamke ambaye Allah anasema wamraatuhu, ataingia motoni huyu Abu Lahab, fi nari tasla naran dhata lahab, ataingia Abu Lahab katika moto uliokuwa mkali. Wamraatuhu, pamoja na nani shekhe? Na mkewe.
Ni mkewe.
Hamalat alhatab, aliyekuwa mfitinishaji. Kisha Allah akaeleza fitna yake, fi jidiha, katika shingo yake. Hii shingo yake anaizungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kuwa shingo iliyozungumzwa kwenye Qur'an Karim ni shingo ya mtu kafir. Muislamu anatakiwa hifadhi shingo yake na shungi lake Alianzie kuanzia katika mwanzo mwanzo wa kipaji chake cha uso na alishushe mpaka katika kifua chake.
Tuweke nukta hapo. Mtazamaji wa Al Fatah TV popote pale ambapo ulipo, tupate mapumziko, tutarudi baada ya mapumziko mafupi.
Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu tena mtazamaji wa Al Fatah TV, na baada ya mapumziko tuko naye tena Sheikh Khamis bin Shaaban, na tukiendelea kuizungumzia hijabu. Sheikh, umezungumzia hijabu na tumeona makatazo ya hadithi mbalimbali juu ya mwanamke ambaye atavaa hijabu ambayo sio stahiki na namna gani makatazo yalivyokuja. Je, yule mwanamama ambaye atapokea haya ya Mungu na Mtume na kuamua kuvaa ile hijabu ambayo yampendeza Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana ujira gani?
Bila shaka Sheikh Rashid, ujira wa mtu anayefanya habari za kheri, Qur'an al-Karim imekuwa wazi katika hili.
Mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, atakayefanya amali ya kheri.
Mm.
Shekhe, Allah anasema man amila salihan, yoyote atakayefanya amali ya kheri, min dhakarin au untha, awe mwanamke awe mwanamume, wa huwa mu'min, maadamu ana sifa ya iman.
Mm. Au mwanamume.
Sheikh Rashid, wa huwa mu'min, sijakawa kafir akafanya amali ya kheri lakini kafir hana ujira.
Mm. Mm.
Wa huwa mu'min, ana sifa ya nini shekhe?
Mm. Ya umene.
Ya barabara ya imani.
Mm.
Falanuhayyannahu hayatan tayyiba, Allah anatoa ahadi ya mtu huyu kumpa maisha ya kheri duniani na kesho akhira.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala najziyannahum ajrahum bi ahsan ma kanu ya'malun.
Mm.
Kisha Allah anatoa ahadi ya pili baada ya maisha ya kheri kuanzia duniani kwake, siku anatoka roho mpaka katika kaburi lake.
Mm. Mm.
Ndo hawa Sheikh Rashid katika kutoka roho zao wanaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna, nafsi zao zimetulizana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Ewe nafsi iliyotulizanwa, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako umeridhika na umeridhiwa.
Mm. Mm.
Huyu shekhe atekejimathilisha mtu huyu na yale mafundisho ya Qur'ani al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala afanye jambo jema ya mwanamke ya mwanamume. Hivyo tunasema anayevaa hijabu ili ya kisheria inahesabika ni kana ya kwamba yule aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani Sheikh Rashid, sisi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa vile tumeamuriwa na Allah.
Naam, naam.
Bila shaka atakapovaa hijab ya kisheria akahifadhi zile sehemu zake ambazo hazitakaniki kuonekana mwanamke, fahuwa majur, anahesabika mwanamke huyu fi ajrin wa thawabin, yupo ndani ya ujira na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kinyume chake Sheikh Rashid sahihi, lakini vile vile atakayeondoka katika mafundisho akatembea barabarani kichwa wazi au nywele yake moja yaonekanwa au shingo yake, anatembea katika ghadhab za Allah, anatembea katika maasi.
Mm. Na mara nyingi tumekuwa tukisikia, sijajua kwa ni katika aya ama katika hadithi, lakini moja katika ambayo tumekuwa tukisikia kuwa unywele mmoja wa mwanamke unapokuwa uko nje, mmoja tu ambao unaonekana, malaika humwandikia dhambi mpaka atakapofunika. Hili likoje katika sheria?
Sheikh Rashid, kuna kitu kinaitwa katika sheria mubalaghat, yani watu wanapindukia mipaka.
Mm. Mm.
Bila shaka nywele ikionekana ni kosa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwa malaika kadha wanampa laana, la, hii haijaja, isipokuwa ni ile wanaita mubalaghat, yani kupindukia mipaka, kuwahofisha watu ili waliache lile jambo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi tunawaambia watu kuwa nywele yako ikionekanwa upo katika maasi, hili hakuna analopinga.
Mm.
Nywele yake moja ikionekana, shekhe, yu ndani ya maasi na yu ndani ya dhambi, lakini akihifadhi, akiificha isionekane.
Mm. Mm. Mm.
Isionekane na nani Sheikh Rashid? Labda itakuwa ni katika kipindi kingine na mtu wa kando wa pembeni, kwa sababu mumewe bila shaka shekhe halalu na alaiha anaweza kuiona, bali anaweza akaifanya anavyotaka yeye, lakini mtu wa kando haruhusiwi kuiona, sikwambie kuifanya mengine.
Mm. Mm. Yajuzu. Tama. Naam, naam.
Sheikh
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha Mwanamke wa Kiislam kupitia Al Fatah TV kutoka visiwani Zanzibar, tafadhali endelea kupitia kurasa zetu Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, endelee kufaidika na mengi. Tutakaa na wanazuoni hawa, lengo na madhumuni ni wewe kukupa elimu popote pale ambapo ulipo. Jamii unaijua vizuri. Nini unaambia jamii juu ya kushikamana na vazi lile ambalo, Mwenyezi Mungu anamuhusia mtume wake, waambie wake zako na wake waumini, waambie wake zao wateremshe maguo yao, wavae gubi gubi. Unaambia nini?
Sheikh Rashid, la mwanzo la kuambia ni kuambia kuwa ukitekeleza lile ulofahamishwa na Allah, lile uloelekezwa na Allah, kwanza fa anti maajura, unahesabika wewe ushapata ujira.
Naam. Mm.
Hili pekee si jambo dogo Sheikh Rashid.
Ukapata ujira wa Allah, unatembea wewe katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatembea wewe katika himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa unakwenda sambamba na Qur'ani al-Karim. Lakini itakapokuwa Sheikh Rashid, jamii zetu kama tunavyoziona, wakawachukua wasiokuwa na asili ya Kiislamu wala wasiokuwa na mafundisho ya Kiislamu wala wasiofuata Uislamu kuwa ndio vigezo vyao, hili ni kosa moja kubwa sana Sheikh Rashid. Maana sisi tumetakanikwa vigezo vyetu na kigezo kikubwa chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyie ni kigezo.
Waswatu.
Kigezo shekhe, kama ulivyosema ni kioo. Laqad kana fi rasul uswatun hasana, manake ni qudwa hasana, ni kigezo chenu nyie kizuri, ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa wake zake sallallahu alayhi wasallam na kwa wale sahabiyat.
Aiwa.
Ndio maana kama katika aya aliyoeleza Sheikh Rashid kuwa ya ayuhan nabii, anatangazwa hapa, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajika, waeleze wakezo, waeleze wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin, pamoja na wake wa waumini wote.
Aiwa. Watu wako. Mu'minin.
Yani kuna utukufu mkubwa sana kuwa wanawake waumini wamekushanywa katika gurupu la wake wa Mtume pamoja na watoto wa Mtume, kisha wakaja wao, na kabla ya watatu hawa kanatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Toto.
Na Sheikh Rashid, kuna fadhila kubwa zaidi kuliko fadhila kufufuliwa na watu hawa, kufufuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wake zake na watoto wake, akaingia mu'mina.
Aibu kubwa. Mashallah. Allahumma amin.
Yani fadhila kubwa sana. Ndio maana ikaja kul liazwajika, waeleze wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin, na wale wanawake wa waumini, yudnina alayhinna min jalabibihin, kama walivyozungumza, wateremshe zile nguo zao gubi gubi.
Naam.
Yani ukifanya hivi Sheikh Rashid, umekwenda sambamba na Qur'ani ilivyotaka, na ukienda sambamba na Qur'ani ilivyotaka, habari zake kila mmoja anazijua.
Asante. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kila umati wangu utaingia peponi ila asiyetaka. Man atani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi dakhala an-nar. Mtazamaji, na atakayemuasi Mtume ataingia katika moto. Wewe kuchagua maisha ambayo unataka kuishi, ishi maisha ya watu walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukakae katika Jannatul Firdausi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa kipindi cha Mwanamke wa Kiislamu, hadi sasa hatuna la ziada. Kumbuka tukizungumzia hijab, nilikuwa naye mhitimu wa chuo kikuu cha Kiislamu kule Saudi Arabia katika mji wa Madina, ni Sheikh Hamis bin Shaaban. Mimi ni Rashid Salim Muhammad, tunakutakia kila la kheri na endelea kupata mengi kupitia Al Fatah TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sheikh, jazakallah khair.